Hatimaye kero za Watanzania juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mjane Doreen zimeweza kutolewa nyingi tu, na ni kutoe wasiwasi kwamba mengi utayasikia kupitia hapa hapa Hot Chamber juu ya kile ambacho kimekuwa kikifanyika na familia ya mzee Mrema kwa mjane Doreen, lakini pia mjane Doreen kwa kile ambacho ameonekana kama anakifanya kwa familia ya mzee Mrema. Hapa kuna maoni mengi, lakini kubwa zaidi nimekujulisha kwamba utapata bahati ya kuwasikia wachache ambao watawakilisha wengi kwa hiki ambacho kinaendelea kupitia familia ya mzee Mrema, na kwa sababu mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo zipo mambo si shwari, si shwari na si shwari tena. Lakini leo nitafanya kile ambacho moja kati ya ahadi yangu kwamba nilikujuza nitakujulisha Watanzania walio wengi wamekuwa wanasema nini, na kama Doreen atajaribu kufuata baadhi ya maoni ya Watanzania wengi hapa, huenda akashinda hiki ambacho kinaendelea kwa upande wake. Na alituahidi pia kwamba kadri time inavyozidi kwenda atazungumza tena na waandishi wa habari ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia, amefikia wapi kwenye harakati zake, kwa sababu wengi wamekubali ama watu wengi ambao wamemfuatilia wakati anafanya speech yake juzi na media, ilionyesha pia kwamba kuna vitu vingi haviko sawa, lakini ye mwenyewe ni kama hayuko tayari kujitoa tu ile kizembezembe, unajua kujitoa tu kwamba sasa hebu niache. Na wapo wengi pia wanashauri kwamba inabidi wosia ulioachwa na mzee uweze kufuatwa, kwa sababu kama pia watakiuka kuna vitu vingi ambavyo vitaharibika kwenye familia. Nafikiri kuna umuhimu ama unaweza kutujuza pia kwamba kuna kitu gani ambacho huwa kinatokea pale ambapo wosia ambao umeachwa na marehemu kama itatokea ukaenda tofauti. Kwa uzoefu pia, kama wewe mtazamaji, kwa ule ambao uko nao, unaweza kutuambia ukashare na sisi kwamba liko 1 2 3 huwa linatokea pale ambapo wosia ambao umeweza kuachwa na marehemu ukiweza kwenda tofauti. Lakini nikujuze tu kwamba sababu kubwa ya familia ya mzee Mrema kwenda tofauti na wosia wa mzee, kama ambavyo tumejuzwa kwamba awali ya yote tayari alishaambiwa hatakiwi kuwepo kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi na mzee Mrema. In short, sio kwamba hatakiwi kuwepo, ni kwamba walidai ile nyumba ndiyo urithi wake ambao uliweza kuachwa na mzee Mrema. Yaani nyumba ya Salasala ndiyo nyumba ambayo ameachiwa yeye na mzee Mrema, kwa sababu ndiyo nyumba pia ambayo walikuwa wakiishi wote hapo awali. Na ni nyumba ambayo wameishi takriban miezi 5 tangu wamefunga harusi yao. Sasa wako watu wanaona si sawa kwa muda ambao wamekaa na mzee Mrema, eti leo anakuja kuachiwa nyumba kama ni mapema sana. Wanasema nyumba ameikuta kwa sababu alikuwa anaishi na watoto na vitu vingine kama hivyo hapo. So hizo ni jumbe tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa nafikiri Doreen mwenyewe. Kuna watu wamepata bahati pia kupita pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nimekutana na maoni kibao, watu wanazungumza mambo mengi bwana. Sema leo ninatamani sana kujua mtizamo wako mtazamaji, wakati unawasikiliza pia Watanzania wenzako hapa, ni kipi ambacho unafikiria ni sahihi kwa Doreen kwa kifanya? Lakini kubwa zaidi mimi nilitamani kufahamu tatizo ambalo linaweza kutokea endapo wosia wa marehemu utaenda tofauti na vile ambavyo yeye ameweza kuandika, kwa sababu familia yenyewe kama yenyewe inadai kwamba maybe marehemu mwenyewe ameacha wosia, lakini kubwa zaidi ilikuwa labda ni kwa shinikizo kutokana na umri wake ulivyokwenda. Kuna jamaa anasema hawa wazee wetu siku hizi ili waweze kupendwa na hawa wanawake huwa wanakimbilia kuwatamanisha mali walizonazo, na kama hivi huenda mzee aliweza kumwandika Doreen mapema akimdhihirishia wazi kwamba huu ndio upendo ambao yuko nao, tofauti na ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani. Lakini wengine wanasema kwamba Doreen bado ni binti ambaye anaweza kuolewa. Of course sio binti, ni mama ambaye bado ni mbichi kabisa, anaweza kuolewa, so atulie tu aweze kuangalia. Wengine wameshauri pia kwamba kama vipi aweze kurudi kwa mume wake wa zamani. Doreen ni mtaraka kama ulikuwa ufahamu, pia ni mwanamke ambaye amewahi kuolewa na akaweza pia kuachana, and that's why pia akaweza kuolewa na mzee Mrema. Kwa hiyo hivi kumekuwa na mambo mengi, kila mtu amekuwa anazungumza na kwake. Wako watu ambao, kuna watu wamediriki pia kusema maybe ameshinikizwa na mwanaume ambaye amewahi kuolewa naye waweze kufanya hivi ili vitu viweze kutokea. Kwa hiyo Watanzania wanazungumza mambo mengi. Kwa niaba ya Watanzania walio wengi, hawa ni wachache ambao Nitapita na maoni yao kama yalivyo bila kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Nafikiri hiki pia kitakuwa kitu kizuri sana tukiweza pia kuzungumza sisi kwa sisi kwa lugha moja pia, au vipi mtazamaji? Kwa sababu nilikupromise pia kama nitafanya hivi, acha nifanye hiki ambacho nilikuahidi. Huyu anaitwa Amina Masawe, anasema jamani, huyo dada ameolewa muda so mrefu, amekuta kila kitu, iweje leo apewe mali alizozikuta? Kwangu mimi hastahili lolote, aache tamaa. Huyo anaitwa Amina. Sasa nimekuambia ni kwa niaba ya wengi ambao wameandika maoni yao hapa, sitoweza kupita nao wote, lakini hawa ni wachache. Huyu hapa sijaona mtu ambaye anasupport. Kwa mfano tena niko na huyu hapa anaitwa Helen K Kimbweza. Yeye anasema mirathi iliyoachwa na marehemu isitenguliwe, kwani duniani sie wote ni wapitaji tu. Sasa huyu pia ameshauri kwamba isitenguliwe mirathi iliyoachwa na marehemu kwa sababu duniani wapitaji. Nafikiri huyu alikuwa anamaanisha kwamba ule wosia wa mirathi wa mzee ambao ameuacha usibadilishwe chochote, kwa sababu duniani sisi sote ni wapitaji tu. Bwana, hivi ndivyo alivyoweza kutushauri. Nafikiri ni vizuri pia kama tutaona mwingine pia yeye anazungumza kitu gani. Bwana, kwa sababu mambo haya ni mazito sana. Nafikiri kesho pia Mungu akijalia, tutajua undani wa kila kitu mpaka sasa hivi vitu vimefikia wapi. Basi ikiwa tunaendelea kujifunza kupitia hili ambalo limetokea, basi tupite na jumbe nyingine hapa. Huyu hapa anaitwa, okay, sawa, anaitwa Mary, anasema hamna kitu amechuma na huyo baba yetu, ana mipango. Okay, sawa. Anasema anajipanga miezi 5 kuchuma nini na Mrema. Na hapa chini pia ameendelea kusema kwamba atajipanga wampe fadhila tu ya kumtunza kama atahitaji kutunzwa na watoto wake, lakini hahitaji kupewa mali yoyote kwa sababu ameingia mwishoni. Sasa kubwa zaidi imekuwa ni mambo ya mali na vitu kama hivyo hapo. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Johnny, anasema inaumiza kama wewe ni mtoto wa upande wa familia ya mzee Mrema, kwa sababu ukijiuliza mama ameishi na mzee ndani ya miezi 5 tu, eti leo anaachiwa nyumba ambayo ameikuta ilihangaikiwa na watu ambao walikuwepo wasiweze kupata chochote. Nafikiri sawa mwanangu, umeweza kueleweka. Huyu hapa anaitwa Neema, anasema kiukweli kwa upande wangu huyu mama hastahili chochote kwenye hizi mirathi, hata kama wosia utavunjwa, mzee mwenyewe huenda aliko atafurahi. Sijui kama nimeeleweka hapo. Wa mwisho anasema inaumiza sana kama mjane halafu umeachiwa kitu na marehemu, huku nyuma unabaki unapitia majuto. Lakini najiuliza tena mara mbili kwamba ni kweli mzee kwa akili zake timamu alimrithisha huyu mjane nyumba yake? Basi bwana, maoni yamekuwa mengi sana. Sema kubwa zaidi mtazamaji, leo mimi natamani kuona ujumbe wako. Hiko ndio kitu ambacho nakisubiri. Una maoni gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Doreen? Unaweza kuniandikia maoni hapo chini sasa hivi nikapita na maoni yako. Asante sana kwa kuitizama Hot Chamber.